Ni sehemu ya kushangilia, kuzomea, kufurahi. Hakuja mpirani unasubiri mpaka Chama apige dagidagi zake. Hapana Sheikh. Mwanzo mwisho ukizima mpira tukiwa nao sisi, amsha amsha. Kama mnakumbuka mechi na Vita, haki ya Mungu, zile dakika 15 za mwisho zilikuwa ndo dakika zangu bora nilizowahi kuzishuhudia Tanzania katika mchezo wa mpira wa miguu. Dakika 15 za mwisho zile, uwanja umesimama hivi, vibe uwanja mzima. Pale lazima ilikuwa goli wafungwe tu. Yaani dakika zile unaona kama sio dakika hii tutapata goli dakika hii, kama chuma kaingia hapa, wakachiana mara. Na wametukosa wao, Aishi Karusha umekwenda pata Boko Haruna chuma. Lakini ilikuwa ni pressure ya wafuasi wale 60,000. Sasa hii tuifanye kwa Songo. Songo sio timu ya kubeza. Tumeona mechi yao, tumeangalia timu nzuri, wanacheza vizuri. Kwa hiyo tuseme kwamba kusema tushatoa, hapana. Hapana. Kwa hiyo naomba wana Simba wenzangu, wa Tanzania wenzangu, tumiminike kwa wingi kuhakikisha kwamba mechi hiyo tunakwenda kujaza uwanja na tunashinda. Na mimi niombe vyombo vya habari kama ilivyo kawaida ya support yenu kwa club, mimi nalipenda lile amsha amsha la siku mbili za mwisho zile. Kama mechi Jumapili, Ijumaa na Jumamosi. Sababu ukianza mapema sana Watanzania nimeshajua utamaduni wao, wanasahau alafu wanazoea. Unawapiga siku mbili za mwisho. Kwa hiyo naomba support yenu, tutakuja huko kwenu kwenye vyombo vyenu kuzungumza, kuhamasisha, kuleta hiyo hamasa. Nafasi ziko nyingi za Simba. Why Haji, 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 Haji? Yaani nafasi yangu, kwani mbona nafasi ziko nyingi zimetangazwa, watu wengi wameomba, watu wengi wataajiriwa, lakini Haji, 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 Haji. Ngoja niwaambie ndugu zangu, kiti hiki cha usemaji wa klabu ya Simba ambacho kwa sasa nimekalia hapa, sitakaa nacho milele, na hakutakuwa na mtu atakayekalia kiti cha usemaji au nafasi yoyote kwenye klabu ya Simba au klabu yoyote atakayekaa nayo milele, aidha kwa kufa au kwa kuondoka. Lazima kuna siku ukiachie. Ndio nature hiyo, ndio uhalisia huo. Kwa hiyo ukiniuliza mitandaoni kuna maneno maneno, mimi nina tabu moja. Jambo linaandikwa mitandaoni, source sio Simba, lakini unatakiwa Simba ndio tu clarify, tulitolee maelezo. Mimi nadhani kwa sasa ibaki kwamba msemaji wa Simba ni Haji Manara. Kwa sasa msemaji wa Simba ni Haji Manara. Na kama itatokea vinginevyo, ndio nature ya kazi. Lakini so far msemaji wa Simba ni mimi, na hakuna matatizo yoyote katika uongozi wa Simba, wala sijaambiwa kuna tatizo lolote. Maana jana kuna mahali post fulani nimesoma na nikasoma comments mpaka nikaogopa. Yaani wanahisi kama vile hapana. Lakini niwaambie la mwisho katika swali lako, Simba hii ni kubwa kuliko mtu yoyote yule. Yaani hata kama siku ikitokea sipo katika nafasi yangu, basi ibaki kuwa Simba ni kubwa kuliko Haji, kuliko mtu yoyote. Naweza nikawa nafanya vizuri sana katika eneo fulani, lakini hiyo haimaanishi kwamba nitakaa milele katika nafasi hiyo. Hakuna uhalali huo.
Kwa hiyo ikibidi kwamba siku nitakaondoka, basi atakayekuwepo apewe support full, apewe ushirikiano na wana Simba wote, kwa sababu Simba sio mali ya mtu mmoja, sio mali ya Haji Manara, wala sio mali ya Crescentius Magori, wala sio mali ya mtu yote. Kwa hiyo iko siku nitatoka, sitakaa milele. Na hili nilisema miaka yote nalirudia. Hizi nafasi unakabidhiwa tu dhamana, baadaye unaifanya vile Mungu alivyokujalia, baadaye unawapisha wenzio, wanapokea hiyo kijiti, wanakwenda nacho mbele. Lakini kwa hivi sasa msemaji wa Simba ni Haji Sunday Ramadhani Manara. Period.